Kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Tarehe 18 tuliweza kupokea, huwa hospitali kwanza ina taratibu ya kupokea miili mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini tarehe 18 tuliweza kupokea mwili wa marehemu ambaye alikuwa ni jinsia ya kike ambaye alikuwa hajatambulika. Hospitali ilipokea na kuweza kuhifadhi katika mochwari yetu. Lakini kwa bahati nzuri tarehe 19 maiti huyu aliweza kutambulika kwa jina la Margaret Mashue, na ilitambulika hiyo maiti ilikuwa imetokea Lugalo, ililetwa na polisi, na inasemekana alikuwa ni mwanafunzi aliye graduate SUA mwaka huu. Kwa hiyo kwa upande wa hospitali wajibu wetu ilikuwa ni kufanya uchunguzi, na uchunguzi tayari umefanyika. Baada ya maiti kutambulika, polisi wakaja, uchunguzi ukafanyika na wataalamu. Kwa hiyo wataalamu wanaandaa taarifa na hii taarifa itawasilishwa polisi kwa ajili ya utekelezaji zaidi.
Utaanza kujitambulisha ni nani wa huyo mtu.
Mimi kwa jina naitwa Dennis Mashue, ni kaka yake na Margaret Mashue. Kwa kweli mara ya mwisho kuwasiliana na mdogo wangu mimi hapa ni siku ambayo aliniambia alikuwa na shida na hela, nikamtumia hela na pia nikamuuliza, ni kama siku tatu kabla ya kutoanza kutopatikana. Basi nikamtumia, na pia aliniambia kwamba anasubiria cheti chake cha kuhitimu, na pia kuna baadhi ya kampuni alikuwa anaomba anapeleka CV zake za kazi. Kwa hiyo baada ya hapo angerudi nyumbani baada ya siku chache. Then nakumbuka siku ya Jumanne, maana alikuwa anawasiliana sana na mama. Siku ya Jumanne mama akawa anampigia sana hapatikani. Sawa? Kwa hiyo tukajua labda atakuwa ni simu imezima labda chaji au labda atakuwa vipi. Lakini ikawa tena siku ya pili Jumatano tena hapatikani. Sasa mama ndo akaanza kujaribu kuulizia marafiki zake wa kike kwamba mbona hapatikani. Akawaagiza, nendeni pale nyumbani muangalie anapokaa, je, atakuwepo? Marafiki zake wa kike kwenda pale wakasema hayupo. Wakasema hayupo. Basi baada ya hapo tukajaribu kutafuta marafiki zake, rafiki yake wa kiume, unaelewa eh? Akasema pia yeye mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni Jumatatu. Akamwambia kwamba alikuwa anaenda kutafuta kazi, alikuwa anaenda kuomba maombi ya kazi sehemu. Unaelewa eh? Kwa ndo mara ya mwisho kuwasiliana naye rafiki yake wa kiume. Basi kwa hiyo mimi personally nikaagizwa na wazazi kuja kumtafuta mama, kuangalia hali inakuwaje ya huku. Nilikuja Ijumaa Morogoro na nikajaribu kuulizia, nikaonana na marafiki zake wote. Kila anayemuuliza anasema hajui alipo, na pia Margaret hajagombana na mtu yoyote, ni mtu wa watu, anaongea na kila mtu. Kwa jinsi mwili huo mimi nilivyouona ni kama ameuawa. Elewa. Ni mauaji. Na mauaji yale ni mauaji ya kutisha kidogo. Sasa mimi ningeomba jeshi la polisi lifanye jitihada kubwa kuangalia na kutafuta huyu muuaji aliyemfanya mauaji haya. Na inaonekana kwa jinsi, kwa sababu mdogo wangu mimi ana mwili, kwa hiyo sidhani kama ni mtu mmoja aliyehusika katika mauaji.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Ralph Meela, ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 5 za mchana tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa mtaa wa Lugala unaopakana na shamba la chuo cha kilimo cha SUA kuwa ameona mwili wa jinsia ya kike ndani ya shamba hilo ambalo linapakana na kijiji hicho. Tulipata taarifa hiyo, tuliondoka kwenda moja kwa moja kwenye tukio hilo na kweli tulifanikiwa kufika na kukuta mwili huo wa jinsia ya kike ya Msichana mwenye umri wa kati ya miaka 20 mpaka 23 ambaye katika uchunguzi wa awali haukuonekana kuwa na jeraha lolote, kwani pia alikuwa amevaa nguo zake na hakuwa anaonyesha dalili yoyote kwamba kuna kitu chochote alichofanyiwa. Tulichukua mwili huo na kupeleka katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kidaktari kuhusiana na mwili huo, na tulipofika ulibainika kwamba ameshafariki dunia. Uchunguzi wa haraka ulifanyika ikiwa ni pamoja na kubaini jina la marehemu huyo, na bahati nzuri tulifanikiwa kupata jina la marehemu kwamba anaitwa Margaret Liberatus Mashue ambaye ana umri wa miaka 22, ni kabila yake ni Mchaga na alikuwa ni mwanafunzi aliyehitimu katika kozi ya sayansi ya mazingira kwenye chuo chetu cha kilimo cha SUA tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Hata hivyo tuliendelea kuchukua hatua za kufuatilia kujua ndugu zake, ndugu wa marehemu, kwa sababu huyu binti alikuwa anaishi maeneo ya nje ya chuo, na hatimaye tarehe 18 tukawa tumefanikiwa kuwapata ndugu zake ambao walifika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu ambapo ni jana, na kufanikiwa kuutambua mwili huo. Hata hivyo tulichukua hatua za kuufanyia mwili huo uchunguzi wa haraka, na kwa taarifa ya awali ya daktari ilibainika kwamba binti huyo alikutwa amevutwa shingo yake, hali ambayo inaonyesha kwamba inaweza kuwa ndio chanzo cha kifo chake, ingawaje taarifa hiyo bado inaendelea kufanywa uchunguzi. Aidha, jeshi la polisi kwa kufuatilia taarifa mbalimbali tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye pia jina lake tumelihifadhi, ambaye kwa taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa ni mwanachuo mwenzake ambaye alikuwa anaishi naye kwenye eneo la Mazimbu Road. Na taarifa ambazo tunazo tunaendelea kuzifuatilia, ambazo tutatolea taarifa baadaye, ni kuhusiana na mahusiano ambao waliokuwa nayo. Hata hivyo, kwa taarifa ambazo tulizipata pia kutoka kwa mpenzi wake, anadai siku moja kabla ya tukio hilo, yani tarehe 13 mwezi wa 12, alimuaga kwenda kufuatilia kutafuta kazi katika duka moja la kuuza vifaa vya ujenzi eneo la Mazimbu Road na hakurudi, jambo ambalo pia tunaendelea kulichunguza kama lina ukweli.
Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni